Mi pia nilifanya research yangu na nikajaribu kupambana kujua hili jambo mbona bado kama liko limeisha, liko lina hang.
Linaning'inia hivi hewani.
Lakini mwisho wa siku mpaka sasa hii jambo lilikuwa bado, hata hayo yaliyoandikwa bado.
Na nadhani kuna siku
Labda Jeff linaweza kawa linatumika pia kwa sababu Yanga ana mechi kubwa Jumapili, labda kupoza mambo, wanachama wajue kwamba tunakwenda kumaliza, labda kwa sababu sasa, kwa sababu kama linaandikwa na magazeti ambayo wakati mwingine tunayaheshimu kabisa.
ya unajua inawezekana. Yes, yana credibility, yana jina, yana experience of course.
Mimi naona hata wadogo zangu wanaandika andika sana kwenye mitandao.
Uko sahihi Razak unavyosema kwamba unajua kwa bahati mbaya sana kuna wakati mpira wetu huwa una propaganda nyingi sana.
Ndio.
Unajua propaganda ya kuna wakati zina faida na kuna wakati hazina faida. Sasa kwa hapa kuelekea kwa mfano kwenye mchezo kama huu, mimi sioni inawezekana labda timu inataka attention iondoke kwao, kwa sababu unajua kwenye mpira wetu tunasetiana ajenda. Kwa hiyo inawezekana watu wanatumika pap bwana, hebu setini ajenda ya FEI kwanza, alafu sisi tushushe pumzi kidogo huku, kwa sababu of course watu wakizungumza jambo la FEI, bwana hivi jambo la FEI bado lipo, mjadala utakuwa mrefu nini, Jumapili imefika hapo, watu wanacheza mechi yao.
Ndio.
So maybe inawezekana kujadili mechi sana kuna waondoa wachezaji, kuna weka tension kubwa kwa wachezaji, so they need to be left alone. Lakini kama kweli ni hivyo, then tunaanza kujenga hoja nyingine kwamba hawa sio wachezaji sahihi kucheza kwenye timu kubwa, kwa sababu unajua unapokuwa unacheza kwenye timu kubwa inawezekana ukawa una kipaji lakini psychological part ikakushinda. Tumewahi kuwaona wachezaji wengi tu, maestro unamkumbuka Sebastian Deisler, unamkumbuka marehemu Robert Enke.
Robert Enke.
Hawa ni wachezaji ambao stress au msongo wa mawazo
Zilikwenda katika nafasi.
uliwashinda. Kwa hivyo unapokuwa mchezaji lazima uwe umejiandaa na swala la kuzungumzwa. Tena naona labda tunaweza tukaleta na jambo lingine hapo hapo. Kuna mijadala mingi imezuka siku hizi. Kuna baadhi ya watu wanajenga hoja kwamba watu wanaotoa maoni kwamba labda height ya beki fulani kuchezeshwa nafasi ya central defense. Sasa huu ni mjadala wa kimpira unajua. Yaani it's a pure football argument. Hata Jamie Carragher wakati anasema Lisandro Martinez hawezi kucheza katikati, it was a football argument anajaribu kujenga, sio kwamba anamchukia yule. Sasa kuna watu wanajaribu kujenga hoja ya kwamba mchezaji fulani anachukiwa, apewe moyo. Sasa Jemedari amekuja na msemo wake hapa, anasema huruma haimlei mtoto. Umeelewa? Yani hatuwajengi hao wachezaji kwa kuwatengenezea mazingira ya kuwa laini laini, yani kuwa soft kwamba bana wasisemwe. No, unapokuwa mchezaji mkubwa utasemwa. Kama sio waandishi watakusema mashabiki wetu. Tena bora kusema wachambuzi, wakusema mashabiki wako wenyewe, je, itakuwa
Inakuwa mbaya zaidi.
Lakini kiungo mkongwe mwanasheria akasema baada ya Kitega kumwambia kwamba mbona kuna mazungumzo baina FEI na Yanga kumalizana, kuna pesa kaahidiwa atapewa na vitu kama hivyo. Mwanasheria akasema sisi tuko kwa ajili ya upande wa sheria, wakimalizana huko wao ni sawa.
Mwisho wa siku hakuna kitu ambacho kimeshindikana. Si mazungumzo. Lakini ililopo mpaka sasa hivi kinachoandikwa au kinachozungumzwa hakipo. Tukubaliana hapo kwanza.
Ndio.
Na nadhani umesikia kwamba hilo mpaka sasa hakipo.
Amesema.
Alafu why kihusishwe na mechi ya Young Africans? Hebu acheni Young Africans wacheze mechi yao hiyo kesho. Kwa sababu leo ni mwalimu gani ambaye anaweza akachukua nafasi hata kama leo Fei labda anakuja kambini alafu akapewa nafasi ya kucheza?
Sawa sawa.
Is it serious?
Ni ngumu, ni ngumu, ni ngumu sana.
He is not prepared na timu, yana muda mrefu yuko na timu, alafu yani from nowhere to atakuwepo. This is not bana. Hebu let's be realistic, tuseme huko tutoke.